Kiaje bwana kucheza katika siku ya Mwananchi, umetambulishwa leo rasmi, mechi yako ya kwanza umecheza.
Najisikia vizuri tu kwa sababu ni part ya team. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kujoin na wachezaji wenzangu, wachezaji experience, kwa hiyo ni jambo la heri kwangu zaidi.
Kibabage, umecheza kwa mara ya kwanza, mechi yako ya kwanza kuwa na Yanga ya kirafiki. Kwanza umeonaje pressure ikoje kucheza kwa timu kama Yanga?
Yanga ni timu kubwa, ila ina mashabiki wengi na mashabiki wao wanahitaji matokeo na kucheza vizuri zaidi. Kwa hiyo ni jambo tu la akili tu kuweka sawa na kujua nini wanataka mashabiki na kocha anataka nini, jinsi gani ya kwenda kuisaidia timu kupata matokeo.
Ndio, umecheza na Skudu Makudubela, technician, kule wote mlikuwepo upande, watu walikuwa wanapata burudani sana. Wewe binafsi umejisikiaje kucheza na Skudu? Maana yake anaonekana na skills kama wewe.
Skudu ni mchezaji mzuri na mchezaji ambaye experience ni mimi pia nimeenjoy kucheza naye kwa sababu ni mchezaji ambaye nilikuwa namuona South Africa, kwa hiyo nimeenjoy zaidi.
Yes. Ngushi, mambo kama kawa.
Poa poa. Safi.
Hongera sana, watu wamekusifia sana, umekuwa na performance bora sana. Msimu uliopita hukubahatika sana kucheza kutokana na majeraha. Msimu huu umejipangaje?
Kila kitu namwachia Mungu inshallah. Wategemee mazuri tu inshallah.
Ndio.
Hivyo tu baba.
Ndio, umejipangaje sasa? Manake msimu huu umeonekana kuwa fiti mapema na mashindano ni mengi. Wewe binafsi kitu gani ambacho unaweza kwa labda kuahidi wana Yanga?
Tunaendelea kumuomba Mungu, tuendelee kupambana, tuendelee kuperform katika kila mchezo inshallah. Tuendelee kuipambania timu yetu.
Oye, Mwajobu, kuna dakika moja akasema njoo huku. Kamanda, sogea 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 mdogo wangu.